Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu.
Ya hatimaye klabu ya soka ya Simba ya kubali kichapo ugenini katika uwanja wa Kaitaba kutoka katika kikosi cha Kagera Sugar, ambapo mchezo ulipigwa leo katika uwanja huo wa Kaitaba majira ya saa 10 na kumalizika jioni hii ya leo. Klabu ya soka ya Simba ilishambuliwa magoli 2-0 kipindi cha kwanza cha mchezo, ambapo Kassim Hamisi aliiandikia goli la safi la kuongoza klabu ya soka ya Kagera Sugar katika dakika ya 18 ya mchezo kipindi cha kwanza. Kabla ya kwenda mapumziko, Ramadhani Kapera akaiandikia goli la pili Kagera Sugar katika dakika ya 41 ya mchezo. Dakika 45 zinakamilika kipindi cha kwanza, Kagera Sugar 2, klabu ya soka ya Simba bila. Akurudi kipindi cha pili cha mchezo, klabu ya soka ya Simba akafanya mabadiliko baada ya kutoka Haruna Niyonzima na kuingia John Bocco mapema tu katika kipindi cha pili, lakini Emmanuel Okwi akaiandikia goli la kusawazisha la kwanza klabu ya soka ya Simba katika dakika ya 64 ya mchezo. Mpaka kipenga cha dakika 90 kinaria, Kagera Sugar 2, klabu ya soka ya Simba 1. Hatimaye ndoto za klabu ya soka ya Simba kuondoka na pointi 3 mkononi mbele ya kikosi cha Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba zimeishia hewani. Simba 1, Kagera Sugar 2. Hiyo ndiyo Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo ulipigwa leo katika uwanja wa Kaitaba kati ya Kagera Sugar na Simba Sport Club.